Ukitoka hapo, tengeneza network yako. Network ni mtaji. Kitu chochote utachoweza kukifanya, utakachoweza kukideliver kwa watu, kideliver vizuri ili wale watu wakakusemee, hapo ndo ambapo utatengeneza network yako. Pia reputation. Watu lazima ujali. Vijana siku hizi wamekuwa hawajali. Lazima ujali watu wanaokuzunguka wanakutafsiri vipi, wanakujuaje. Na also watu wanakosa kuwa proud. Watu wanatakiwa wawe proud. Ni kitu gani unafanya kwenye jamii ili watu wakutambue. Hii ndio reputation. Reputation ndio utambulisho wako wewe kwenye jamii husika uliokuwa nayo. So I think hii ni one of the law ambayo inatuhusu sana tena sana, na tunatakiwa tuzidi kujifunza. So guys, nadhani nimetafsiri leo law ya kwanza ambayo inasema fill all your buckets in the right order. Ina 5 things ambavyo unatakiwa kuviconsider. So next time I'll come for another law. Bye.